Bwana mama, chumba tumekielewa na ndugu yangu hapa tayari namuona kabisa hana kipingamizi chochote. Kwa hiyo kilichobaki hapa ndugu yangu, bila kuchelewesha muda, lipa tumalize. Maana tushazunguka sana.
Yangu.
Yaani tumezunguka mamangu, wewe acha tu.
Poleni sana.
Ah, se.
Ya. Sababu hapo. Na vipi mkataba si unanipa leo leo?
Wewe usijali, hivyo vitu vidogo tu.
Mkataba usijali.
Mkataba atakupa mama.
Ukihamia utapata.
Ah, sawa.
Sita hiyo.
Hiyo milioni 6.
Sama nini kidogo niliwacha wenyewe na mazingira nilienda kuweka sawa. Ila sikuwa na wasiwasi sana kwa sababu wewe baba mwenyeji. Vipi kaka? Unahamia leo au kesho? Funguo hii hapa. Yaani wewe tu. Kama leo, kama kesho, kuwa na uhuru, jisikie uko nyumbani. Wewe tu mwenye na maamuzi yako leo, ukihamia kesho, ni wewe tu. Funguo hii hapa. Shika funguo hii. Vipi baba, mbona mwezi kuondoka?
Kiukweli sielewi. Ila ngoja nikazungumze naye, maana yule ni mteja wangu na ana shida sana ya chumba.
Ndio.
Acha nikazungumze naye.
Haya sawa, mimi nipo.
Narudi sasa hivi.
Haya, utanikuta.
Sawa.
Haya, karibu. Ehe, vipi? Mmefika wapi na mwenzio?
Kiukweli nilijaribu kuzungumza naye, lakini ameshindwa kunielewa kabisa yule jamaa. Sasa sijui tunamsaidiaje kwa kweli.
Sikia nikwambie. Mwambie achague moja. Kukaa kwa lazima au kwa hiari. Na nadhani unanijua vizuri. Nikipokea hela huwa sirudishi.
Sasa nisikilize vizuri dada yangu. Sawa. Unajua yule ni mgeni. Unaelewa? Tungejaribu kumfikiria hata kidogo. Kama unashindwa kurudisha ile miezi 6 yote, tumrudishe hata miezi 3. Hiyo nyingine wewe kunywa soda, mambo mengine yaendelee, kwa sababu yule ni mgeni huko atanisumbua mimi dadangu.
Sio kumrudishia hela tu. Yaani hapa lazima akae. Mimi nikipokea hela huwa sirudishi. Yaani lazima, na hiyo ni lazima, sio ombi. Lazima akae. Kitakachotokea usije kulia na mimi. Nadhani umenielewa. Nenda kamfikishie, kamwambie. Na tena kamwambie achague moja, kuhamia kwa lazima au kwa hiari. Nadhani umenielewa. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Sawa eh?
Haya.
Yeye nyumba si aliipenda hii.
Sasa mwanangu, acha mimi tu niishie hapa.
Eh. Ah, mwanangu fresh. Mimi mwanangu huko naona kama pashanishinda. Acha nirudi kwanza nyumbani mara moja nikajisikilizia hata wiki.
Wewe sasa bibi mkubwa wako anajiweza kidogo?
Nani?
Bibi mkubwa wako.
Sasa mwanangu umri huu kaka kwa bibi mkubwa. Bonga kaka kwa bibi mwanangu kijijini huko. Si unajua ukishika jembe ukifanyaje? Si unajua tena nikamsaidia naye mzee. Si unajua tena ndugu yangu. Sasa mwanangu, mimi nadhani tutachekeana au vipi?
Kwa haina noma mwanangu.
Pamoja sana mwanangu.
Nimekuita hapa, nataka nikupe kazi. Kuna kijana ananifuatilia, anataka kujua mimi ni nani. Sasa nenda kalifanyie kazi. Nimekutuma, naomba uende ukalifanyie kazi.
Sasa sikiliza mwanangu, nikwambie, chumba kipo. Sema wateja wako wewe mwanangu anakuwaga miaisho sana. Kila wakija mwanangu chumba na kikagua kama vile chumba nani nyumba babake bwana. Chumba kipo. Yaani mwanangu hivyo si unaniamini mimi? Kikubwa tu hela iwepo. Nakwambiaje? Wifi ya bure mwezi mzima. Sasa sikiliza. Hebu ngoja nakupigia kidogo hapa. Nakupigia ndugu yangu, ngoja kwanza. Ila wewe mseti kabisa wewe mtu. Sawa.
Eh? Umekaa tu unapanga watu hapo, au sio? Nakupigia simu we baba, upokei, na kutumia meseji ujibu. Maana yake nini?
Sasa ndugu yangu hata salamu ndugu yangu unakuja tu kurupu kurupu, mbona sikuelewi?
Nikusalimie ya nini mwanangu? Yaani wewe nikusalimie wewe? Mtu mwenye roho mbaya sijapata kuona. Nikusalimie? Wewe kunipeleka mimi kwenye nyumba ile? Yule mama anasema kabisa, oh, wewe si mwenyeji wewe baba, wewe unachekea. Kwa hiyo mazingira pale yote unajua, ila mimi umenipeleka ili ukaniue, si ndio maana yake? Alafu eti umekaa hata kunisalimia mimi nikusalimie wewe mpumbavu wewe.
Mwanangu mimi nakusikitikia sana. Kwa sababu ile nyumba ulioingia na unaleta mambo yako ya kiuniuni hayo utapotea. Mimi nachoomba unisikilize. Sawa? Mimi nimeenda kuongea na yule mama. Umeelewa? Na nimemuomba bwana, kama haiwezekani kurudisha hela yote, arudishe hata miezi mitatu. Lakini imekuwa ngumu na masharti ya nyumba ile ndugu yangu, ukishatoa hela, ukisema chumba hiki nimekipenda hiki ndugu yangu basi.
Una lolote.
Alafu naona kama vile hii kazi inaanza kunitokea puani ndugu yangu, mimi sikuelewi. Yaani mwanangu unajisaulisha. Wewe umenipa hela yote, wewe umenipa hela nusu wewe. Sasa mimi nafikiri mimi sipendi kumalizia hela yangu, tumalizane mwisho wa siku kakae. Wewe nenda kakae pale. Umeelewa vizuri? Kwani ukikaa kuna shida gani? Yule mtoto tu kabebwa, watu wanaendelea mambo yao. Kaingia kwenye chumba chao. Wewe chumba chako kipo pale. Unakaa, maisha yanaendelea ndugu yangu.
Hi.
Shida iko wapi?
Unaona kawaida pale? Labda sio mimi huyo. Yaani mimi nihamie pale. Naona kabisa lijitu bonge la jitu lina minywele limepita limebeba kitoto kidogo dogo hivi. Jitu linatisha kichizi, mimi nihamie pale.
Sasa wewe inakuhusu nini hayo mambo ndugu yangu? Yanakuhusu nini? Chumba chako kipo. Wale wanaendelea kwenye mambo yao pale. Sasa wewe inakuhusu nini hapa?
Ah, we baba umezoea wewe. Na lile jitu lilovaa minywele bonge la jitu mwanangu.
Wewe yakuhusu ndugu yangu.
Ah, ni usu nakati mimi ndo naenda kukaa pale. Ila mimi pale sikai.
Sasa ndugu yangu mimi nashangaa sio wasiwasi wako uko wapi? Ile nyumba mimi nishadalalia watu wengi sana.
Wewe bana sikiliza. Mimi nataka kujua tu yangu naipata siipati. Hakuna kitu kingine hapa.
Swala la hela futa ndugu yangu. Yaani pale hela irudi, na ninachokwambia hivi, ile nyumba watu wengi wamekaa pale. Mimi sio dalali wa kwanza pale kupeleka mteja pale. Mimi ndio nyumba yangu ile. Na wengi niliwapeleka pale, wengi wameondoka pale na mafanikio makubwa. Wamejenga nyumba, ondoka na watoto sita sita pale. Yaani nyumba iko fresh. Mimi nataka tumalizane kwa amani, usije ukanisumbua baadaye. Maagizo niliyopewa na yule mama ni lazima uhamie kwa hiari au wa lazima.
Siamini.
Ukahamie pale.
Unakwambiaje mimi pale sikai? Wewe kama vipi wewe hiyo hela mnaiona kama fresh nini?
Bwana wewe, bwana.
Wewe nenda kakae wewe au tafuta mtu mpeleke pale akakae. Mimi sikai.
Sasa mimi nikae ndo nimelipa kodi ndugu yangu, mbona nitafuta matatizo?
Kakae wewe. Au
Sasa mimi nikae hivi sasa. Mimi ndo nimelipa kodi leo, wewe ndo umelipa kodi.
haya basi mtafute mtu yoyote kamweke pale, ila mimi pale sikai.
Mimi hapana, mimi nachotaka kujua kitu kimoja. Langu naipata siipati. Wewe mbona sikuelewi?
Ndugu yangu usitafute matatizo mengine ambayo huyajui.
Ndio nakwambiaje?
Pale unatakiwa ondoka kae ndugu yangu.
Oya.
Ushalipa kodi.
Oya, sasa chukua hii hapa na uishi nayo. Umeona pale? Siamii.
Au vipi?
Eh.
Wewe mwamba.
Yaani nakwambiaje? Pale siamii.
Usije ukanisumbua baadaye, niko busy na mambo yangu.
Umesikia? Kama unaona raha sana, kakae wewe.
Sawa?
Umesikia? Yaani kama unavyoona na kibegi changu, hiyo mbele hiyo. Yaani hiyo ndio wewe unioni tena hiyo.
Au vipi? Wewe ndo muone mwanangu eh?
Eh, kofia kama
Unajifanya mbishi. Baridi. Oya, usije ukanisumbua baadaye.
sikusumbui na kama vipi katafute mtu yoyote ukamweke pale akae, au kama unaona raha kakae wewe mwenyewe.
Bwana ndugu yangu kaamie pale bwana.
Eh, wewe una nyama nyingi bwana na mtumbo wako, kakae pale hapo